Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Melinda wa Anointed Church Tandale. Karibuni katika kibomu cha saa ya neema. Kibomu chetu cha saa ya neema leo kitakuwa cha dakika 5, sio kirefu sana. Kibomu chetu cha saa ya neema leo kinasema usafi. Usafi. Haleluya. Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, sura ya 5 mstari wa 2. Wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Haleluya. Haleluya. Wanawake wazee, wa mama, wa baba, vijana, usafi. Usafi ni kitu muhimu katika maisha. Bila usafi maisha ya siku hizi hayawezi kwenda. Mungu hawezi kukaa sehemu ambayo ni chafu. Mungu hawezi kukaa sehemu ambayo chafu. Mabinti wa siku hizi unakuta anaamka saa 5, saa 7, saa 8. Hata kuoga hajaoga kuanzia asubuhi. Yuko tu anazunguka. Haleluya. Hiyo ina apply sio kwa mabinti, hata kwa wamama, wa baba. Watu kuoga wanakuwa hawaogi asubuhi. Mtu mwingine anaona amechelewa kuamka, anaenda aidha kanisani, anaenda popote anapoenda hivyo bila kuoga. Huo ni uchafu wa aina gani huo? Haleluya. Haleluya. Unakuta mtu toka asubuhi amefanya kazi zake, unatoka sehemu hanuki, ananuka jasho. Haleluya. Unanuka jasho kabisa. Takutana na nani, simu za pesa zitawapita. Mtu akitaka kuajiri atakukimbia. Unanuka jasho kabisa. Na wakati kuna kuoga, kuna vitu kibao vya kuweza kusaidia wewe usiweze kunuka jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananuka socks. Haleluya. Socks inawezekana ikawa ni magonjwa. Miguu labda inapata jasho, lakini je, umeyatibia? Haleluya. Umetibia hiyo miguu ili isiweze kunuka jasho? Watu wachafu, wanawake, wasichana, wavulana, wababa, kucha. Kucha hapo ndo kasheshe. Kucha unakuta sasa, hii nianze kwa wanawake. Mwanamke kucha lazima iwe safi. Aidha umeipaka rangi au hujaitia rangi. Kwa nini kucha iko chafu na wewe ni mwanamke? Kwa nini kucha iwe chafu na wewe ni mwanamke? Kazi sawa, hatukatai, lakini kazi isikusababishe wewe kuwa mchafu. Haleluya. Si apply kwa baba. Kucha zinakuwaje? Zinakuwa chafu. Kwa nini kucha ziwe chafu? Haijalishi kuwa usafi mpaka uwe na mke. Usafi ni wewe mwenyewe kwanza, ndio mke akufanyie usafi. Usafi ni wewe mwenyewe kwanza, ndio mke akufanyie usafi. Sasa wewe ukiwa mchafu, mke atakufanyaje usafi? Lazima wewe mwenyewe ujitengeneze kuwa msafi, ndio mke naye aanze aongezee. Haleluya. Haleluya. Haya, hapo kwenye sasa midomo. Tunaambiwa hata shule tumesoma, ukufunga haimaanishi wewe lazima unuke mdomo. Tuelewane. Kufunga si lazima unuke mdomo. Kuna mifungo ya kunywa hata maji tumefundishwa. Haleluya. Hivi umeshawahi kuona wale watu ambao wasafi kuanzia kanzu yake nyeupe, kila kitu ni msafi, na anafunga 30 na hujai kusikia? Kufunga haimaanishi kila mtu ajue umefunga. Hiyo ni topic nyingine, lakini tunaongelea kwenye usafi wa mdomo pia. Kuna vitu vingi vya kuweza kusababisha mdomo pia uwe msafi. Haleluya. Mavazi, unakuta mtu mchafu, nguo anarudia, nguo chafu, asafishi. Tukienda kwa boxer sasa au chupi, hapo ndo pabaya kabisa. Wiki nzima inavaliwa kwa mwanaume. Haleluya. Hapo atasingizia mke afui.
Chupi chafu wiki nzima mtu anakaa nayo hajafua, yaani aibu, aibu. Alafu kuna wengine wanataka ndoa. Unatakaje ndoa na kati usafi hauwezi? Unakuwaje kwenye ndoa na kati usafi hauwezi? Mwanaume anarudi nyumbani ni kuchafu, anasingizia watoto. Acheni kusingizia watoto. Nyumba sio watoto tu peke yake iwe safi, wewe mwenyewe unatakiwa uwe msafi kwanza. Wageni wanaweza wakaja ghafla, alafu ikawa kitu cha aibu. Usafi, watu tuwe wasafi. Unakuja kanisani kuwa msafi, unapoenda sehemu kuwa mtanashati. Sio lazima uwe na pesa. Mimi kuna siku naweza nikajipamba kweli kweli na sina hata pesa. Haleluya, haleluya. Usafi ni muhimu. Sasa vijana wa siku hizi ndo hapo sasa wanapiga dash dash passport, yani sha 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 kamaliza. Haleluya. Sasa hapo nikirudi kwa wanaume, mwanamke ukiwa wewe ni kabati liko vuru vuru, nguo haionekani iko kulia, nguo haionekani iko kushoto, ukitafuta shuka ulioni liko wapi, ukitafuta nguo ulioni iko wapi. Sasa ni tafrani. Haleluya. Usafi, usafi, usafi. Lazima uwe msafi na mpangilio. Unapokuwa msafi, Mungu anakaa kwenye nyumba safi. Mungu anakaa katika mwili msafi. Mwili ukiwa mchafu, Mungu akae. Nyumba ikiwa chafu, Mungu akae. Nyumba ikiwa na mabuibui, Mungu hawezi kushuka. Anaona sasa nyumba hii imejaa matakataka, mabuibui, uchafu. Nendeni mkasafishe nyumba zenu, toeni mapanzia. Kuna watu hawajatoa hata panzia toka wamezitundika. Haleluya, haleluya. Usafi, usafi, usafi ni muhimu. Hakuna kitu kisafi na kizuri kama msafi. Ukiwa mtanashati kijana, ukiwa mtanashati binti, mama, utapendwa na kila mtu. Hata kwa watoto wanasingiziaga mama msafi, mtoto mchafu. Hapo sasa tunaposhangaaga, wewe unawezaje kuvaa mtoto wako mchafu? Ukasingizia ni mtoto amecheza, amefanyaje? Anza kwako hadi kwa watoto wako. Tabia inafuata kwa mtoto. Ukimtengeneza mtoto naye anakuwa mke wa mtu, mume wa mtu. Lazima usafi uanze kwanza. Haleluya. Usafi ni muhimu. Usafi katika kila eneo. Unakuta mtu anapika, unamwambia mtu hata nimenyee embe, embe liko vuru vuru huko. Kamenya ameshika amegeuza. Kamenya ameshika amegeuza. Hajui hata kumenya matunda. Haleluya. Haleluya. Hiko ni kibomu cha Sunday.